Sawa. Nipo na kiongozi wa timu ya Buhanda, na Buhanda pia kwa siku ya jana walibuka na ushindi na wakaondoka na mwali dakika zote 90, wakaondoka na ushindi wa goli 1-0. Kiongozi, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa sana.
Kabisa.
Kabisa.
Habari za ushindi?
Njema.
Kabisa.
Kabisa, mpaka sasa hivi bado na furaha.
Bado na furaha.
Ndio.
Mimi natamani sana utuambie mchakato ulikuwaje kuanzia hatua ya awali mnaingia kwenye mashindano haya na mpaka mnafikia hatua ya kuwa mabingwa.
Kwa kweli safari haikuwa rahisi. Safari haikuwa rahisi, michuano ilikuwa migumu sana. Lakini kwa sababu tuliweza kujiandaa vizuri, nadhani mpaka tumebahatika kuwa mabingwa. Nadhani ubingwa pia tulistahili kwa sababu tulikuwa tunajiandaa vizuri. Tulijiandaa vizuri na tulikuwa tunahitaji zawadi hizi ambazo Main FM imeziandaa. Na naamini lengo lilitimia hapo jana tukaweza kuzichukua kama ulivyoona.
Okay, sawa, asante. Unaweza pia ukatuambia kwamba ni namna gani haya mashindano ya Main FM yamesaidia kukuza vijana na kuibua vipaji vipya kwa mkoa wa Kigoma?
Kwa kweli Main FM wameweza kusaidia kukuza sana maendeleo ya vijana hasa katika mazingira ya kufahamiana, kwa sababu wanafanya kazi katika maeneo tofauti tofauti, lakini Main FM inakutanisha vijana na kuwa kama familia moja. Lakini vile vile Main FM imezidi kutoa nafasi kwa vijana wenye vipaji kuendelea kuonekana na kutakiwa na timu mbalimbali, hivyo kuendelea kuongeza upana wa kutumia vipaji vyao kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali katika maisha yao.
Okay, sawa. Jana baada ya kupata ushindi watu wananiambia kwamba Buhanda zawadi mliopata mnaenda kuiweka moja kwa moja kwenye ujenzi wa uwanja. Tunatamani kufahamu taarifa hizi ni za kweli? Milioni 1.5 inaenda kujenga uwanja au kutengeneza uwanja.
Hizo taarifa kwa kweli ni za kweli. Kwa sababu tumekuwa ni viongozi wa wazi, hatupendi kuficha kile tunachokipata. Kama ambavyo tulivyoweza kuchukua ubingwa uliopita wa ligi ya mbunge tukaweza kutengeneza uwanja kwa kuweka greda, ndivyo hivyo ambavyo tunaweza tumepata ushindi huu. Hii pesa ya Main FM Cup hii leo tunaenda kufanya kikao kwa ajili ya kuweka magoli ya chuma pamoja na nyavu katika uwanja wetu, kwa sababu matarajio yetu tunahitaji ikiwezekana msimu unaokuja wa Main FM Cup tuwakaribishe Main FM mtumie uwanja wetu katika baadhi ya mechi. Kwa sababu changamoto iliyo katika uwanja wetu ni magoli. Kwa hiyo tunaenda kurekebisha kuweka magoli ya chuma ili ikiwezekana baadhi ya mechi zichezwe katika uwanja wa Buhanda.
Okay.
Ndio.
Kwanza tuwapongeze sana na tuwatakie pia maandalizi mema na ujenzi mwema pia. Neno la mwisho sasa kwa vijana ambao wanakutazama na wanakusikiliza sasa hivi.
Niseme vijana tupokee hamasa ya Main FM, wameamua kuja kutushika mikono, naamini hawatatuacha hivi. Kwa hiyo vijana tuendelee kushirikiana, tuendelee kuwa pamoja katika kupambana katika changamoto mbalimbali za kimaisha, lakini pia tusisahau kuendelea kujiandaa kwa ajili ya Main FM Cup.
Na kiongozi wa Kidahwe Star, na yeye pia hapa atatuambia mashindano haya kwa msimu huu wameyaonaje na mashindano haya pia yanasaidia kwa kiasi gani kukuza vipaji hususan kwa vijana, lakini pia mashindano haya yametoa fursa gani kwa viongozi, nikiwa na maana ya makocha. Mambo vipi?
Salama, tunashukuru Mungu. Kwa jina naitwa Hamisi Masanda, ndo katibu wa Kidahwe Star. Kwanza kabisa tushukuru Main FM kuweka ligi hii na sisi tukashiriki ligi hii, kwa sababu ndo mara ya kwanza kuweza kushiriki michuano hii mikubwa kama kutoka vesi vijijini, lakini tunaenda kuwashukuru sana kwa kuendelea kuhamasisha, lakini na kuweza kwamba Kidahwe sasa na yenyewe imefahamika kupitia Main FM, kwa sababu mwanzoni hatukuwa tunafahamika, lakini kutokana na mazingira hayo basi sisi tunaendelea kuwashukuru na kuwepo kwamba katika timu 14 tumekuwa mshindi wa tatu. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia na tumepata zawadi bila kuwa na longorongo yoyote, tumepata jezi, tumepata 500,000 na tumeahidiwa kupata hizo medali kama tulivyoahidiwa kama mshindi namba 3.
Okay. Sawa. Maandalizi yako vipi sasa kuelekea msimu ujao?
Sisi kutokana na mazingira hayo na kwa sababu ndio sehemu tulikuwa tunajifunza, na sisi tunaenda kule kwenda kuhamasisha na kwenda kutafuta vipaji vingi vingi kidogo, kwa sababu Kidahwe ni kubwa, lakini tutategemea kwamba na sisi tunategemea kama tuje tupate kwamba tuingie mpaka kwa mshindi namba 1, kwa sababu nilikuwa na mazumuni yetu, lakini kutokana na mazingira yenyewe, kwa sababu unaweza kujiandaa hivi, mwenzako akajiandaa vingine. Kwa hiyo mshindi inapokuwa umecheza, lakini matokeo mahaga ni matatu, kwamba unaweza kashinda ukashinda ukatoa draw, lakini hapa tulikubali kwamba tulishindwa na Abugaza kwa goli 2-0, lakini tulichukua kama changamoto ambazo ziliweza kutuanga na mazingira kutoka mazingira yenyewe yaliyokuwa pale nani uwanjani, Lakini tuliweza kukubaliana, lakini tunaenda kujipanga vizuri na sisi tuwe baadaye kwamba tuweze kufahamika na baadaye kuja kuwa tutoe hata vijana wawili au watatu ambao wanaweza kwenda kucheza hata Mashujaa, na hilo ndio lengo kubwa ambalo tunalotegemea sana sana, na sisi kama Main FM wanaweza kutusaidia kwa vijana hawa tuliokuwa nao ili na wao waweze kupiga hatua, kwa sababu unajua mpira nao sasa hivi ni ajira. Kama ni ajira, ni lazima watu waendelee kufanyaje, kufanya kazi, waweze kujituma, wapige mazoezi ya nguvu ili mwisho wa siku na sisi tuweze kuonekana. Na hilo ndio mipango yetu sana ambayo tunaendelea kuitengeneza.
Sawa, 500,000 inaenda kwenye maboresho zaidi ya timu au labda kuna vitu ambavyo mnavifanya?
Hiyo 500,000 ambayo tumeipata ni kutokana na changamoto zilizokuwa nazo kwamba tuna upungufu wa mipira, lakini pia tutaangalia kwamba sehemu gani ambazo jezi, kuweza kununua jezi, lakini na kuangalia vifaa vingine kama mtu akipata injury yoyote tuweza kumsaidiaje, mtu akipata changamoto ya ugonjwa tuweza kumsaidiaje, imradi kwamba sisi tuwe kitu kimoja. Ndio hicho kitu kufanyaje tunachokiomba, kwamba tukikaa pamoja basi tunaweza tukafanya jambo ambalo litakuwa ni zuri zaidi.
Sawa, asante na tuwatakie pia maandalizi mema.
Basi tunashukuru sana Main FM, muendelee kuwa hivi hivi na muendelee kuboresha zaidi zaidi.
Asante sana.
Asante.
Ni kapteni wa timu ya Nyika.
Okay, sawa. We kama kiongozi kwa upande wa timu yako, mashindano hayo umeyaonaje, lakini pia utofauti wa mashindano haya na mashindano mengine?
Kwa kweli haya mashindano kwanza nimeona yako bora, kwa sababu kwanza mtu unatoka na umeridhika, umetolewa kihalali. Pia kuanzia ndani hadi nje mashindano yako bora kabisa. Utofauti unaokuja ni maandalizi tu ya sisi wenye timu, lakini mashindano yako bora, lakini nahisi mwakani utakuwa bora zaidi ya huu.
Nyie kwa upande wenu mmejipanga vipi sasa kwa ajili ya msimu ujao? Maandalizi yameshaanza au bado?
Kwa kweli kwa hili tuloliona mwaka huu, maandalizi yameanza mapema.
Ndio.
Yameanza mapema kwa sababu tuliingia kweli tulikuwa tumejipanga, lakini tulikuwa hatujajipanga zaidi kwa kutizama uwepesi wa hii ligi. Lakini tulichokikuta kwenye hii ligi, kumbe hii ligi ni bora, inahitaji maandalizi mapema.
Ndio.
Na sisi pia kwa kweli tumeshaanza kujiandaa. Hatujaridhika kwa kutokea hapa. Nia yetu sisi ni ushindi wa Main FM.
Okay. Sawa, vijana wanakusikiliza sasa hivi na vijana tuna mambo mengi sana na vijana pia tuna tabia ya kuchukulia vitu poa sana. Kuna wale ambao walikuwa wanayachukulia mashindano haya poa sana kwamba mimi siwezi kuonekana na viongozi, lakini we ni shahidi pia viongozi wa timu tofauti tofauti walikuwa wanakuja pale Kawawa, viongozi wa timu ya Mashujaa, viongozi wa timu ya JKT Tanzania, lakini pia viongozi wa KMC. Unawaambia nini vijana ambao walikuwa wanachukulia utani utani mashindano haya?
Kwa kweli naweza nikasema hao vijana waliokuwa wanachukulia mashindano haya kama wanavyochukulia wenyewe, waitoe hiyo akili. Haya mashindano ni bora, na haya mashindano mimi tena siwezi kusema kwamba nipo tena kwa nafasi ya kulilia labda mpira kucheza unitoe.
Ndio.
Tayari age ishaenda. Lakini kwa wale ambao bado wana age yao, huu ndo wakati wao kwenye haya mashindano, kwa sababu ukitizama sasa hivi Kigoma, ligi bora ni Main FM.
Ndio. Kabisa.
Hii ndio imebakia ligi bora. Kwa hiyo ubora ile Main FM ni wachezaji tutoke ndani ya Main FM. Nachowaambia vijana, mwaka ujao tujivute kwa wingi.
Ndio.
Fursa zipo Main FM kwenye ligi yao.
Okay. Basi sawa, asante na tuwatakie pia maandalizi mema kwa ajili ya msimu ujao muwe mabingwa.
Basi na mimi ninashukuru pia, na mimi nawatakia msimu ujao huwe bora zaidi ya huu.
Ndio. Limeisha hilo.
Mungu atujalie.
Amina.
Tuma salamu sasa kwa wale wanaokuja kushiriki msimu ujao.
Kazi wanayo kwa kweli. Napenda kutuma salamu kwanza kwa timu ya kwanza ambayo iliyotoka msimu ulioisha nilioipiga goli 3. Kwamba ninawaambia hawakujiandaa, walidharau ligi. Waje wamejiandaa, mimi nishaanza.
Unaweza ukawataja?
Natuma itakuwa sio bora ba.
Itakuwa sio bora.
Itakuwa sio bora, ishachukia. Haya, pia nawatumia salamu Bango Bichi, Bichi Boy, pia na wote washiriki. Tuje kwa wingi.
Bingwa, bingwa.
Bingwa awe bora zaidi ya ubora.